Asma, take yako vipi kuhusiana na hii kusitasita kwa Israel ama kuto kwenda sawa na makubaliano haya ambayo yamewekwa mezani na Peace Board kuhusiana na kumaliza mgogoro huu wa Gaza?
Naamini last time tuligusia hichi kitu na tukaongelea, na sisi kama wachambuzi, baada ya muda mrefu nadhani nafikia kipindi una uwezo wa kusoma mchezo kwako inakuwa kama sio news tena wala sio surprise tena, na huenda sometimes ikafikia tena unaona kama inakuwa boring kiasi fulani. Nilisema hivi, hii issue sioni ikifanikiwa kwa sababu ni issue ya chicken and egg, ni issue ya yai na kuku, kipi kinakuja kwanza? Na tumeona several times hata kipindi kile cha peace deal kile cha negotiation na ceasefire, mara nyingi sana Hamas alikuwa anakubali alafu Israel anakataa au anakiuka. Nakumbuka ile mpaka baada ya kukubali mpaka Marekani wakatangaza, then ikatokea mpaka Gaza nzima ikalipuka, wanashangilia, alafu Israeli wakakataa wakafanya mashambulizi. Kwa hiyo is exactly the same thing, huku wamekubali. Unajua kuweka chini silaha sio kitu kidogo, kwa sababu that's the only thing ambacho kinawaheshimisha na kinawalinda Hamas. Kuweka silaha sio kitu kidogo, lakini if that is not enough then there is nothing which will be enough. Kama hiyo sio toshelezi, then hakuna kitu chochote ambacho kitamtosheleza IDF, Zionist Israel, kwa sababu inabidi turudi huku tujue kwamba kwanza wanaamini wao wana superiority, wanavyoamini wao kwamba wana nguvu, hawahitaji kuplay along masharti ya peace deal na negotiation. That's what they believe, na wanaona kwamba wana uwezo wa kufikia matakwa yao au malengo yao bila kuhitaji negotiations wala peace deal, kwa sababu 70% ya Gaza iko chini ya control yao. Kuna kasehemu kadogo tu ambapo raia wa Gaza wako pale, lakini huku ipo na wameshai annex, washaanza kuuza viwanja, washaanza kufanya mipango. Peace deal, Board of Peace it's a good cover kwa wao kidiplomasia na kisiasa kwa nchi zingine. Si kwamba inaonekana ni issue ya Trump, na inajulikana nchi za Kiarabu zinaiva sana na Trump. Kwa hiyo it's a very good cover, lakini on the ground things are not as they are. Tunaona bado wanaendelea kushambulia, wanaendelea kusababisha madhara, hawako tayari kucomply kwa sababu wanaamini kwamba why should we negotiate wakati hii nafasi hii kila kitu kiko mikononi kwetu. Hii sehemu ambayo tumeshai annex, tushaila ishakuwa ya kwetu, hatuhitaji peace deal. Alafu anatuambia to withdraw, we are not ready, japokuwa jamaa ashakubali kukubali. Kwa hiyo it's getting, siwezi nikasema boring, kwa sababu ni maisha ya watu, watu wanakufa, watu wanaishi maisha magumu, lakini from analytic point of view ni kwamba you can predict kwamba hapa mvua ile inanyesha kule kwenye ile milima, then huku kuna mafuriko yanakuja. Yani unaweza ukajua tu kwamba ile mvua ikinyesha itapita kwenye milima, itajikusanya, itakuja huku. Kwa hiyo tujiandaeni. So there is nothing new, na inaonyesha tu kwamba hawana lengo lolote. Their main goal is the Greater Israel, na lao wangefanikiwa mpango wao ambao ndo waliaminishwa kwamba na hii nani tumeshaisema sisi several times, sema sisi watazamaji wetu wako aina tofauti tofauti. Wengine ni ambao wanaelewa, wengine wana itikadi zao, wanaamini. Mkuu wa MI6 ambao ni mkabala wa CIA, alikuwa anahojiwa, anasema hivi kwamba nani wamechemka, kwamba Marekani na Israeli kwenye ishu wamechemka, waliaminishwa kwamba wakifanya decapitation strike na kila kitu watafanikiwa, ila imefeli. Hiyo ingefanikiwa hata issue ya peace, Board of Peace wala nini isingekuwa, kwa sababu ingionyesha kwamba Marekani na Israeli hazigusiki na wangekuwa wanaweza kufikia malengo yao kwa ubora. Kwa hiyo kuhusiana na hilo there's nothing, yani it's expected. Expect, unatakiwa utegemee mchawi awe mchawi atakuroga. Unatakiwa ujue muongo atakuwa muongo atakudanganya. Unatakiwa ujue Msaliti atakusaliti, ndo nature yake. So hii ndo nature ya Zionist Israel, so there's nothing new.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.